Hawa mashabiki machawa ndani ya Yanga, nani anawatengeneza? Maanake wewe unajiweza, unaona una kibunda chako kizuri cha pesa, una kadi yako unalipa. Lakini hawa mashabiki wanachama, nani ambaye anawatengeneza?
Ni viongozi. Ni viongozi. Kwa sababu wale watu ndugu yangu hawawezi kuwepo pale kwa bahati mbaya. Umeelewa? Ukiona wanavimba, kuna wengine tunawafahamu hata kwa majina tunaweza tukawataja. Walikuwa wanauza kachori hapo hapo Mwembe Yanga hapo. Walikuwa wanauza kachori, hawana maisha yoyote. Umeelewa? Lakini leo wapo ndani ya klabu wanasuka mpaka kusuka zile dread. Walikuwa wananyoa minyoo ambayo vipara, leo wanasuka mpaka dread, wana vitambi, wanaishi maisha mazuri. Watu ambao tulikuwa tunaona kabisa huyu maisha yake hata pakulala hana, lakini leo wanaishi maisha mazuri. Kwa nini? Viongozi wamewatengeneza vile ili wafanyeje? Wa protect. Ndio kama leo kiongozi wetu amepata matatizo na ni kweli wamefanikiwa, wamemprotect. Sio kumprotect, maana hata mimi mwenyewe nilikuwa na harakati hizo za kumchangia, lakini nitaka niseme hivi, nawapa vidonge vyao alafu then natoa nini? Msaada, kwa sababu unasema usilipize ubaya kwa ubaya, saidia alafu fanyeje? Safisha. Kwa hiyo viongozi wa klabu ya Yanga hususan hapa kupitia kwa msemaji, kuna wale watu wamewatengeneza ambao wale watu wanatufarakanisha. Wale watu saizi hata gari linaloleta gari lao wanaita wana hivi vitaxi vyao vinaitwa si nini hivi, haya vitaxi vikosta hivi. Ukionekana shabiki wa ambaye ni tofauti na wao kwenye ile costa unafukuzwa kama mbwa. Mimi kuna siku moja nilifolokiana na kiongozi mmoja, sio kiongozi, shabiki mwenzangu, ni shabiki lakini anajiita huyo huyo mwenye muonekano. Anasema we hii costa hustahili kupanda, costa zetu ni zile kule. Nikasema hivi wewe unasema nini? Hii costa wewe umechangia kiasi gani? Na mimi nimetoa kiasi gani? Hii costa imetolewa na klabu. Wewe ni nani? Ilikuwa ni vita, lakini kwa sababu ya msimamo wangu nilipanda. Kwa hiyo hawa watu kwenye klabu ya Yanga si watu sahihi. Hawa watu wamekuja kwenye ndani ya klabu kwa ajili ya kufanyaje? Kutufarakanisha. Sasa mimi kama mwanachama, kwa sababu haya mambo nayaona na wengine wanashindwa kuzungumza kwa sababu hawana nini? Hawana power. Mimi nazungumza mimi na watu nyuma. Mimi sizungumzi hivi haya maneno na watu. Ndio maana nimekwambia anayejiamini aje ni face, alafu ndo atakuja kuniomba radhi, kwa sababu kwenye tukio la Simba na Yanga na Azam kuna mtu huyo huyo wa Simba alikuja kunivamia. Kilichomtokea end of the day anajua yeye. Kwa hiyo mimi binafsi nielekee kwenye hoja. Mimi ninachokiomba kaka, kwenye hii klabu yetu pendwa ambayo tunaipenda wote, mimi mwanachama nimenunua hii jezi 45,000 keshi mpya. Umeelewa? Nimetoa hii kadi 29,000 keshi. Nalipia kwa mwaka mzima. Umeelewa? Keshi. Kwa hiyo manake mimi si shabiki wa wasiwasi. Mimi sio shabiki wa kujipenyeza, kama nimejipenyeza, ninaifahamu Yanga kuliko shabiki yoyote wa klabu ya Yanga. Naijua kuielezea klabu ya Yanga tangu 1935 mpaka leo kwa ushahidi, kwa historia kuijua na vingine kwa mimi kuviona. Kwa hiyo yanavyojitokeza mambo ambayo kwenye klabu yetu hatuyaelewi. Na leo unaona klabu yangu imetulia ni kwa sababu ya GSM. GSM siku akitoka kaka, wale wote ambao leo wanaona mimi mamluki watakuja kukwambia maneno haya ninayozungumza leo. Leo GSM anatoa mafedha, klabu imetulia. Ndio maana hata mimi mwenyewe leo nikitoka hivi kwenye vyombo vya habari nazungumza hivi, watu wanaona kama huyu jamaa amefanyaje, ametumwa na Simba aje kutuvuruga. Hapana, mimi sijatumwa. Napenda Yanga ichukue ubingwa mara Ndio, napenda Yanga ichukue ubingwa mara 31, nampenda engineer afanikiwe, nampenda GSM afanikiwe, nawapenda wanachama wenzangu, nawapenda mashabiki wenzangu, lakini linavyojitokeza swala ambalo halipo sawa katika muktadha wa klabu yetu, lazima nizungumze.
Unazungumza haki.
Nikiliacha manake mimi ni mmoja wao ya wale wachafu ambao wao wako pale kwa ajili ya manufaa yao, wapo kwa ajili ya kuchuma kwenye klabu. Siku klabu ikipitia kwenye wakati mgumu, hutawaona tena.
Hao mashabiki ambao wanaitwa influencer hao, wao wanachukua kwa vigezo gani?
Hao nafikiri wale wametengenezwa. Umeelewa? Nazungumza hivyo, wametengenezwa kwenye klabu, wametengenezwa kwa ajili ya labda mimi sijui kazi yao kubwa, labda wanaweza kama mimi sipo sahihi watanielewesha. Na mimi na wewe, mimi binafsi hapa nikiomba, mimi ni siku moja niliomba nisema, ndugu zangu, naomba kujiunga na nyinyi hilo kundi lenu. Nakwambia ilikuwa ni sawasawa na kusogeza kiberiti kwenye petroli. Walisema cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na watu wenye ushawishi ndani ya Instagram wasiopungua milioni 10. Blaza, hata Ronaldo hana watu hata milioni 10, hata milioni 3 Ronaldo hana hao watu. Mimi watu milioni 10 kwenye Instagram nitawatoa wapi? Wakasema kwenye Facebook inatakiwa usiwe na watu ambao wana like na kucomment wasiopungua 80,000. Nikasema baba, hao watu wanao like 80,000, Engineer Hersi mwenyewe kwenye Instagram yake hana hao watu. Mimi leo naenda kuwatoa wapi? Na napenda Yanga na napenda nishirikiane na nyinyi. Waliona tayari huyu mtu tunamuongeza huku anakuja kufanyaje? Kupunguza maslahi yetu.
Atakuja kuleta shida huyo.
Sio shida, maslahi. Mimi ningeingizwa kule, ningekaa kimya. Umeona, ningekaa kimya, na ukikaa kimya maana tayari wewe ni dhaifu. Ndio maana mimi walinizuia. Na mimi bro, hata kama nipo kwenye riski napata riski, Lakini kama kuna kitu hakiko sawa, mimi nitazungumza. Umeelewa? Na mimi nilikuwa kwenye group fulani inaitwa Nyuki wa Kijani na Njano. Baada ya kuhoji kuhusu mambo yanayoendelea ndani ya klabu, walinichomoa kwenye group. Mpaka leo sijui kinachoendelea kwenye group. Nikasema anyway, mimi nimeungana na Yanga, familia yangu ni Yanga, sio hayo magrupu ya si Mwembe Yanga group, si Yanga Sport Club, si nani nani. Mimi nimejiunga na klabu ya Yanga, naipenda Yanga, mkataba wangu ni mimi na Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi nataka nikuthibitishie, nitasema ukweli pasipo kupepesa. Anayeniona kama hayo unayozungumza ni ya uongo, basi kwa sababu unasema hoja inapingwa kwa hoja iliyo bora zaidi. Ukitaka ngumi sawa, sheria zipo. Ukitaka sisi twende mahakamani, tusi kwenye nini, japokuwa mpira hauruhusiwi huko, tutasonga. Kwamba bwana uliyozungumza yathibitishe kama mwanachama, kwa sababu mimi ni mwanachama, sio shabiki. Ningekuwa shabiki mngenipuza, lakini ni mwanachama. Ninayo yasema haya kama ni ya uongo, basi nifanyaje? Niulizwe. Kama ni ya kweli hamna hoja, yarekebishwe ili klabu yetu isonge mbele. Mwakani tuingie nusu robo finali, nusu finali, hatimaye klabu yetu ichukue ubingwa. Mimi nampenda sana engineer, nampenda sana Ally Kamwe sana kuliko hata wao, isipokuwa ninavyoona matatizo, tukipata wanachama tunapuzwa, wakipata viongozi yanachukuliwa maanani. Maanake nini? Unafiki si sehemu ya maisha yangu, kujipendekeza sio sehemu ya maisha yangu, uchawa sio sehemu ya maisha yangu. Huwezi kumpenda Ally Kamwe ukampuza na kumtukana mwanachama ambaye kila siku tunafuja jasho. Haipo siku klabu mimi imenilipa hata shilingi 100, ila mimi nimepoteza muda wangu mwingi, nimepoteza fedha zangu nyingi kwa ajili ya kuhakikisha klabu yangu. Kwanza mimi binafsi napata furaha, klabu yangu inanyanyuka, inakuwa pale. Mimi mtaani natamba kwamba Kefa Chengula from Market ya London, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31 so far mpaka sasa tumebakiza mechi 3. Natamba mtaani, mtaa mzima natamba. Natamba kwa sababu gani? Ni shabiki ambaye naipenda klabu. Nisingekuwa mamluki, ningekuwa mamluki. Nisingekuwa na kitu kama hichi. Ningekuwa mamluki, ningekuwa natukana alete hata mmoja. Nazungumza hivi kuhusu akina Ahmed Ally kwamba wameniunga mkono. Ni kweli wameniunga mkono. Sasa kama nimeunga mkono na upande wa pili ambao hatuna interaction nao, what if wasemaji wangu? What if Kindoki? What if wanachama wengine? Na wengine wamesema bana usizungumza wewe, usina nini, utatuvuruga si mashabiki. Hapana. Umeona?
Unasema ukweli.
Tunasema ukweli ili klabu yetu isiharibikiwe. Tukianza migogoro ya sisi kwa sisi itafika hatua tutaharibikiwa. Na mimi nimezungumza kwa wakati huu sahihi kwa sababu wao wenyewe viongozi ndio wamenitafuta mimi kuniomba nimchangie Ali Shabani Kamwe, na ndio maana nazungumza haya. Nisingekuwa sijaombwa, ningekuja kwa kufanya nini? Ile media ninge interview ningepiga ya nini? Nimepiga hii interview kwa sababu wao wenyewe viongozi wameniomba mimi, Kefa Chengula, kuna mchango wa kumchangia Ally Kamwe milioni 5 ambao amepigwa faini na bodi ya ligi. Nikasema ndugu zangu, sawa, huo mchango nitautoa, lakini mimi niliomba msaada nikiwa nimepata ajali, nikiwa nipo kwenye swala la nini la chama la klabu, na nilikuwa pale Temeke Hospital. Kuna yote aliyejishughulisha na hilo swala. Leo mimi nisingekuwa mimi leo mimi haya nimepata ajali, nimekufa. Amekuja mwingine, haya huyo msemaji atamsemea nani? Atawasemea Simba? Atawasemea nani? Atawasemea Namungo? Kama sisi wanachama wote tumekufa, amebaki Ali Shabani Kamwe pale, atamsemea nani? Maanake maana ya hii klabu kuwepo pale, maana hii klabu kuwa hivi ni kwa sababu matatizo yakijitokeza, yani maana ya kujua ya kuwa mwanachama ni kwamba mimi brother, kama wewe ni shabiki mwenzangu, bana mimi leo na njaa, sina fedha, nisaidie. Kwa sababu ya nini? Hivyo. Kwa sababu bila nisingekuwa mimi Yanga hatujuani. Nini kingetuunganisha? Klabu ndo mimi leo nawafahamu mashabiki wengi wa Yanga, nchi nzima ya Tanzania nifahamu.
Hakuna.
Kwa sababu gani? Kwa kuipenda Yanga. Nisingeipenda Yanga ningekuwa karibu, nani angenijua? Wewe brother, mimi hapa ningefika fika vipi?
Haya, usingefika.
Ningefika vipi hapa? Au tungefahamiana vipi?
Usingefika.
Mimi hapa leo ni siku sio ya 10, huwa kiasi kunaingia humu. Ningekuja kuja vipi hapa bila Yanga? Nini kingenileta hapa? Ni klabu yangu kwa sababu inafanya vizuri. Sasa leo ninavyoona kuna vitu haviko sawa ndani ya klabu, ni lazima nizungumze pamoja na mazuri. Mazuri nimezungumza. Na huku ambako kuna dosari lazima tuzungumze. Ninachokitaka kwenye klabu yetu tuwe kitu kimoja. Asiwepo shabiki VIP, sio asiwepo shabiki mwenye muonekano, asiwepo shabiki sio mweupe sana, asiwepo shabiki sio mwenye nywele sio za kijani, nyekundu, sio za blue, asiwepo huyu mwenye klasi hii, huyu tunampenda zaidi kuliko huyu. Hapana. Cha kwanza kabisa kwenye klabu lazima tukuulize, wewe ni mwanachama, unalipia, unanunua jezi, unaenda viwanjani, unampenda engineer, unampenda Ally Kamwe. Umeelewa? Hivyo ndio vitu vya nini? Vya msingi ndani ya klabu. Lakini hawa viongozi wangu lazima na wenyewe ifike hatua niseme kwa kinywa kipana. Juzi nimemwona msemaji wetu akiwa kwenye msiba wa nani? Wa Meja Kunta. Meja Kunta si alifiwa na mamake. Nilimkuta msemaji wetu amebeba jeneza mabegani. Nitajisikia faraja kama nikiona siku moja msemaji wetu amebeba jeneza La mtu maskini aliyoko huko Mtwara, Makete huko au Mwanza au nini, fukara asiyejulikana na mtu yoyote ambaye ni shabiki wa Yanga.
Ambaye ni shabiki wa bwana ya Yanga.
Lakini tunavyoona viongozi wetu wanaenda kwenye misiba mikubwa mikubwa ya sisi wanachama huku chini. Ndio maana Magufuli mpaka leo watu wanampenda ni kwa sababu hii moja, Magufuli alikuwa connected na watu wa chini. Umeona, alikuwa anawapenda watu wa chini. Na huyu Mama Samia anawapenda watu wa chini. Na ndio maana leo wao viongozi wanapendwa sana. Lakini tunavyokuona wewe kiongozi, wewe kila siku huko kwa Manara, kwenye harusi ya huyu, kwenye msiba wa huyu, kwenye harusi ya huyu, sisi huku chini tunapata matatizo. Viongozi wanaona tukienda pale tupate content. Tukienda pale tukiposti tulikuwa kwenye msiba wa Kefa Chengula au tulikuwa kwenye hospitalini Temeke kumwangalia Kefa Chengula, hatuwezi kupata content. Huwezi kupata content wakati Kefa Chengula ndo taita, ndo mwanachama, ndo mtu mwenye nguvu. Bro, mimi nakwambia kwa bahati mbaya unaweza kushangaa maneno yanayozungumza ni ya uongo, lakini peleka hii interview mjini utasikia kelele zake. Kwa sababu mimi wananijua in and out. Nje ndani wananifahamu. Bro, nakuhakikishia wananifahamu. Asiyenifahamu mimi kwenye klabu ya Yanga ni GSM, Mungu shahidi. Engineer ananifahamu,
Na inawezekana yeye mwenyewe hakujui ila anakuona.
ananiona. Engineer ananifahamu sura tu sura. Anafuatiaje ananifahamu sura tu sura, na nitaposti kwenye group letu, nitaposti picha zote. Kindoki ndo usiseme, yani Kindoki ndo panga pangua tangu 2015. Umeona ile kampa kampa tena. Mimi nimetoka shamba 2000 na Makete 2013. Nimekuja Dar es Salaam 2013 mpaka leo nina miaka takriban miaka 10 na kitu niko mjini. Naipambania klabu yangu kwa nguvu zote. Kindoki ananifahamu in and out. Hao wengine siwasemei kwa sababu ni watoto wadogo, wamekuja juzi. Wamekuja kwenye kipindi cha corona, mashabiki ambao tumepata kwenye kipindi cha corona, wamekuja juzi kati tu 2020. Mimi tangu nipo tangu 2013 niko hapa mjini. Kwenye kushabikia Yanga niko tangu 98. Ni mtoto mdogo na miaka mingapi? Na miaka 10. Sielewi, lakini nikisikia Lunyamila na pagawa. Leo mimi shabiki napata matatizo. Bro, nitasimama kwenye ukweli. Anayesema mimi haya nazungumza ni mabaya au nazungumza kwa kuwafedhehesha au kuwadhalilisha watu, basi wajue kabisa kama ni la uongo basi niwajibishwe, kama ni ya kweli yarekebishwe. Kefa Chengula from Makete ya London.